Ni mwanafamilia wa 2gether 9, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na maoni ya watu baada ya Harmonize bwana kuwa ameona kuna peji moja hivi imeweza kuposti Angela pamoja na Zuchu na kuwalinganisha kwamba jamani, ipi ni pisi ya kwenda, ipi ni pisi kali, ipi ni habari ya mjini, ipi ni pisi fulani hivi ambayo unaweza ukatamba nayo mjini, yupi ni mrembo kati ya hao watu wawili, Zuchu pamoja na Angela.
Okay. Sawa sawa. Sawa sawa. Okay.
So huyu yeye akaja tu akasema Angela ndo pisi ya kwenda na ina shape kuliko Zuchu. Na Harmonize tumekwisha kukuletea comment yake. Yeye akaja tu akasema wacha kufananisha warembo na wahuni. Warembo wote ni mashabiki ni mashabiki zake Angela.
Okay.
Warembo wote ni mashabiki zake Angela.
Angela.
Kelly hapa akawa anasema huyu jamaa kawaita kama WCB wote ni wahuni.
Ni wahuni wahuni. Mziki wao umekaa kihuni kihuni.
Kwa hata warembo ambao wanashabikia kule WCB wahuni huni, lakini warembo wote ni mashabiki.
Ni wahuni. Kwa sababu warembo wa Zuchu, yaani wale watu wanachuo wale nini, waje jamani Zuchu. Ah, wote wale watakuwa ni wahuni.
Alafu huyu Harmonize mbona ametoka kwenye maada? Kwa sababu ameulizwa yupi ni mrembo kati ya Zuchu na Angela.
Yaani si ndio Jesa?
Yeye anasema yani amejumuisha kwanza, amechukua Angela ndo mkali, alafu na warembo wote ni wa kwake, lakini wale wabaya na wahunihuni,
Ni wa kwake. Kwa Kwa maana Kipiskali kajibu, yani kajibu ila kaiongezea, akajazia nyama, kajibu kwamba kwa warembo
kwamba sio Angela tu ndo mkali, bali na warembo wote wanaojitambua ni mashabiki wa Angela.
na warembo wote ambao wapo kwa yep.
Huyu hapa anasema kwamba my favorite artist Jesh, lakini unajishusha sana na hivi vikomenti vya ovyo ovyo. Kwa nini usio unapita tu brother bila kukomenti?
Ya nini yote haya? Unajilazimisha vitu vingine ambavyo hata sio.
Huyu hapa anasema Harmonize, leo ndo nimekuzalau kinyama. Wewe kaa pembeni. Mbona machawa unao? Sio lazima ujibu wewe.
Kweli. Kweli kabisa, kwa ukubwa wako huo brother, sio vizuri kujikomentisha.
Jamani, kuna chawa mwingine hapo WCB.
Amna, mimi sina timu, na sitaki mambo ya timu, na huwa nasikiza mziki mzuri. Yaani mimi nikiona msanii katoa ngoma kali nasema kwamba ya hii ngoma nimeelewa, hii hapana, hii na hivyo ndio unaweza kaenjoy mziki. Lakini ukiwa na timu hautoshabikia mziki mzuri, utakuwa unang'ang'ania hata kama ngoma ni kali unashabikia.
Huyu hapa anasema kwamba Harmonize, wewe naye vipi? Sijui ndo bangi zako zinakusumbua. Una mrembo gani wewe? Wakati unashindwa kumpeleka hata India hospitali.
Watu wana hasira kwamba utakuwa ni dawa zako zinakusumbua kwa sababu mtoto una ndio hizo mmea.
Acha. Dawa ndo nini? Kicharusha.
Utakuwa na mmea unakusumbua. Kwa hiyo
Alafu bangi na majina mengi.
yeah, basi unajua ili kuna nili askari wasikamate.
Kwa hiyo sasa Harmonize kondo, yani ndo watu wameshahalalisha kwamba anavutaga bangi.
Inaweza kuwa wangu maga naona kama moshi moshi, si ni sigara ile, si aga ni nini, kwa sababu kuna siku ya what's talk about anavuta mamoshi. Sasa anashinda kula, si ni sigara ya kawaida zile au ni mmea.
Lakini Sallam SK anasema ni mmea.
Na Mheshimiwa kwa Makonda ashaye kusema kipindi kile kwa Nigeria, nimeona ile sio sigara ya kawaida ile. Ile itakuwa ni vitu vikali yule, na akifika tu alipoti kwangu. What you talking about RC? Tunaongea Kiingereza li Harmonize ni hatari.
Atakuja kupiga Harmonize.
Ile jeshi namuelewa sana yule mwamba ni hatari sana.
Sasa kwamba Harmonize, we jamaa vipi? We mbona tango poli kabisa brother? Hapo ilikuwa ni sehemu ya kupita tu.
Yeah, yani kwa msanii mkubwa. Narudia tena, kwa msanii mkubwa kama Harmonize, Alikiba, Diamond, Sekna Jux, na yale ambao tunawafahamu wote ni wakubwa. Kwenye comment kama hizi watu wanapuzia, anaziona lakini anakausha. Lakini ukiona mtu
Labda Harmonize pia anapenda kuenjoy.
Yaani unajua yaani haina haja comment. Yaani kama umeshaona hivyo mchongo, unaweza hata ukiwa tu emoji hata ukacheka tu afu kapita zako hivi.
Anapenda pia kushiriki yani.
Kwa nini ushiriki? Yaani wewe ni ndio maana yani kwa ukishakuwa anakuambia kiongozi nitakiwa uwe mtu fulani ambaye uko tofauti, yani jitahidi, kuna vitu vingine hata kama unavipenda jizibe tu. Lakini sasa Harmonize kwa nini watu hatumuonagi kwenye page zingine huku akaisha kachimbo kake, yani hapo ndo anatulia mimi kwenda kupata umbea wangu, yani umbea wa moto. Kuna kalima story page zile kubwa kubwa tumuone, lakini katulia huku kwenye chocho, yani kumpata kwanza ni kazi.
Huyu hapa anasema kwamba Harmonize, India unampeleka lini wewe pimbi? Ushawahi kuona kuna mrembo duniani ana miguu miwili tofauti? Mpeleke kwanza akatibiwe.
Jamani. Kwani tatizo liko wapi?
Sasa kwa jamani, alisema hafanyi matibabu.
Matibabu yanaendelea kama kawaida, ndio maana sasa hivi kidogo na mwana hadi anakuwa anavaa viatu, anabadilisha hadi. Zamani alikuwa anavaa laba moja hivi nyeupe, lakini siku hizi mguu umeshapungua, anabadilisha hadi na viatu. Kwa hiyo msimuongee sana. Kwa Harmonize yeye anajua hilo tatizo.
Sasa unasema kwamba Harmonize vipi? Ndio maana unazidi kunenepa hovyo. Inakuwaje mwanaume una michirizi usoni? Eh? Hebu tupunguze mashavu kwanza.
Ana kazi kijana.
Kwa muda mwingine msemo wako msanii anakuwa anajitafutia hata matusi mwenyewe.
Kwa sababu hapo ni kuna vitu
Lakini pia Harmonize ameamua kufanya hivi, anajua itaenda hewani.
Watamwongelea sana. Lakini sasa kwa nini sifanye hivyo? Haina haja. Yeye ni mkubwa tu. Yaani unajua asi una Harmonize anaangaliwa na watu wakubwa, viongozi, wanane wakubwa, alafu unajikuta na kwenye peji za udaku yupo nini nini huku na huku. Yaani nini yote hayo?
Sasa kwamba leo na wewe umeamua kuwa mdaku kakaangu, mziki mgumu jamani. Kwa sasa kwamba jipe moyo tu, Zuchu ndo mrembo. Kwa sasa kwamba Harmonize, yes my brother, umemjibu vizuri sana. Ndio maana halisi ya kutumia jina kubwa Tembo. Umeingia sasa kwamba Harmonize, lakini jamani, sijui maana gani? Kwa sababu kwamba we msanii mkubwa, inakuwaje unakuja kucomment kwenye peji za kidaku kama hizi? Jeshi unazingua.
Washikaji wanamkataa. Mashabiki zake wanakataa kabisa, anasema blaza umezingua bana. Unakujaje hapa kwanza? Una commentije mambo ya ajabu kama haya?
Kwa sababu kwamba kalipe kodi ya watu kwanza, unadaiwa alafu unakuja kucomment hapa ujinga. Unasema kwamba Harmonize mkamtibu mguu. Anasema kwamba mkamtibu mguu waise. Maana mnamdanganyaga kila siku. Ana cheni yako hiyo kama ambulance. Na anasema kwamba na hiyo nyingine kama mabati. Huyu mwingine anasema kwamba angalia kifua kisije kikapata kansa.
Okay. Kwa sababu ya cheni zako ambazo ni za kawaida. Sio za bei ghali kama wanavyotaka watu wa Wasafi.
Sasa kwamba Harmonize brother, wewe hujitambui kabisa yani. Anasema kwamba sasa unakuja unaanza kuwapa watu faida. Unajishushia hadhi yako. Tafadhali kaka, mimi kama shabiki yako naomba futa comment hii mara moja.
Lakini hawezi kufuta jeshi. Jeshi akishaenda mbele ameenda, harudiki tena nyuma kufanya maamuzi mara mbili.
Kwa sababu kwamba ni makasiriko tu ya show. Vipi bwana, inaendeleaje huko?
Huko Ulaya, huko Marekani show zinaenda kama kawaida.
Sasa kwamba brother, da I say wewe ndo unakuja kujibu peji za udaku. Da I say brother, rudi tu Mtwara Kalime, mziki umekushinda wewe. Kwa sababu kwamba unajaibisha sana I say, msanii unakuja kucomment kwenye peji za udaku, huo ni ushamba. Kwa sababu kwamba Harmonize na Angela nyote mnafanana tu sura zenu.
Kuna tofauti.
Jamani, bwana subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.